Binti Nyange, Dayna Nyange, niko ndani ya Wasafi Exclusive. Leo tuna mengi ya kubonga na wewe, so tuwe pamoja, sio?
Touch, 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 touch. Hakuna zawadi nzuri kama upendo, hakuna ahadi nzuri kama vitendo. Wenijali hata nikiwa sina, ile hali hata bila jina.
Kila nikiwaza unanifanya mimi nikose na kosa raha, kwa vile nakudata unanifanya niwe mnyonge na naumia roho nakuwaza
Yeah, Dayna ni kweli alianza kurap kabla ya kuimba, na sikuwahi kujijua kama na uwezo wa kuimba. Nilikuja kujijua baadaye, baada tu ya kuwa nimefanya ile kazi na Maro na kuona mafungu ya nyanya na kuona watu wameipokea vizuri. Lakini mpaka kuja kutoka kwenye kuimba, kwenye kurap na kuja kwenye kuimba ni kutokana na Nikki wa Pili, ndo Nikki wa Pili alichangia, na pia baadhi ya wadau wengine wakawa wananiambia umefanya nyimbo ya kuimba imekuwa nzuri, watu wamepokea vizuri, so inabidi usimame kwenye upande huu zaidi. Kwa hiyo nikaona hii njia ya kurap basi na mimi nipite njia nyingine ya kulia, ndio nikaenda kwenye kuimba, na I'm happy kwamba nimechagua njia sahihi mpaka sasa hivi naona na nilipokuwa ni tofauti sana.
nakudata data natamani ila moyo wangu unasita na nachowaza waza ntaonaje na moyo umejificha. Nyumira nyumira yote sababu ya pendo lako.
Yeah, yawezekana ipo siku Dayna atarudi kwenye kurap kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni kitu ambacho nakipenda, lakini nahitaji kushawishiwa. Sihitaji kufanya tu for fun, sababu sasa hivi tunafanya muziki sawa, ni kitu ambacho tunakipenda, lakini pia ni biashara. Na kurap naona nikirap mimi nakuwa comfortable zaidi kwa sababu na uwezo wa kuandika mwenyewe na uwezo wa kufanya kila kitu mwenyewe. So you never know, maybe Dayna atapiga michano siku moja, michano fulani hivi hatari hatari. Pukutisha pukutisha wote wale wanao rap. Unaona watoto wana rap rap, lakini nikiamua najua na watoa out.
Yani kila dina, mida fulani, mida midnight. Moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako.
Nyumira nyumira yote sababu ya pendo lako. Nyumira nyumira hakika kwako nimesetu. Konkonkomera ndani kwa ndani nikomere. Baby.
Watoto wa kike wanajitahidi, lakini kuna vitu tu ambavyo unaona kama kuna vitu tu ambavyo vinakosekana kidogo. Na ndio maana unaona muziki wa rap watoto wa kike unakuwa hauendi vizuri sana. Ni kwa sababu kuna vitu vina miss, au kuna vitu vina miss. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba fulani umefanya hivi, fulani umefanya hivi, lakini kuna vitu vina miss. Na ndio maana unaona nyimbo za kurap za watoto wa kike ambazo zinafanya vizuri zikasimama ni chache. Japo pia naamini wanatumia nguvu kubwa sana kwenye kuhakikisha muziki wao unafika sehemu. So tutafutane tu, mimi nitawapa madini.
Realness, realness.
Nyumira nyumira yote sababu ya pendo lako. Nyumira nyumira hakika kwako nimesetu. Konkonkomera ndani kwa ndani nikomere.
Kuna ngoma ambayo niliimbwa kadhaa, lakini kuna moja niliimbwaga kiukweli, nilikuwaga mpole, nilikuwa sisikilizi, lakini ngoma ya Rayvanny ya Makurusa kwa kweli nilikuwa was shocked, I was so happy. Nakumbuka nilikuwa niko US, kuna mtu akanitumia tu ile ngoma kwenye, akaniambia umeona, akanitumia link. Nikasikiliza nikasema wow, vizuri. Na mimi nikasema nitajitahidi sana Rayvanny, sitamwangusha kwa kweli, siwezi kuwa kibonge, nitajitahidi nibaki kipota, japo sasa hivi vinyamanyama vinakuja kidogo. Kwa upande wangu mimi nilifurahia sana
Buddy boy. Ah, buddy boy.
Kipotabo kama Dayna, hana shape ya birika. She got the eyes from China, hips from America. Yeah, my baby she's finer. She the rock designer. Twende chumbani tena gizani, pige bezi la maina.
Rayvanny. Kupata sasa, kupata feeling zaje?
Only you that I'm wanting. Joto changanye zege, simenti na udongongo.
Hisia siku zote, kila siku hisia zipo. Hisia zipo, ni mtu ambaye nampenda, namheshimu, tunaheshimiana pia. Yeah.
Dancer.
Danza mapulusa, danza, danza mapulusa, danza. Ela ela, wa xi lava lexi, u ta xi kota lexi.
Ugonjwa ambao wasanii wamekuwa wametusumbua kwa muda mrefu sana na sijui tiba yake tutaipata vipi. Naamini na mimi ni mmoja wapo. R na L ni shida, yani ni tatizo kubwa sana. Na lakini sasa si kwetu tu, nakumbuka hata Nigeria waliniambia wako pia na shida yao, yani kuna makabila ambayo yana herufi zao, ni sijui ni G sikumbuki, yani herufi kama mbili wanazichanganya wanaziita tofauti. Kwa hiyo hii ni tatizo ambalo lipo tu kila sehemu, na mtu ambaye anaweza kumsaidia nafikiri ni kukumbushana tu sisi kama ni wasanii pale tunapokuwa tuna rekodi, umakini uzidi zaidi sisi na producers tushirikiane kwa hivyo. Na sometimes unakuta tumechukulia kama kawaida, unajua hapa umesema L ni R, A, lakini haitasikika bana, tuliamshe tu. Maana hapo ulipopiga huwezi kurudia tena, hizi feeling huwezi kurudia tena. Kwa hiyo ni kaugonjwa ambacho kapo, tutaendelea kukanoa, tutaendelea kutumia dawa tupone.
Kama mapenzi yako naomba Mungu nipate nafuu, utulie kwangu, maana ninakata kitunguu, macho yako juu, machozi kwangu. Angejua mimi ndo naijua thamani yake, angejua asijadanganywa kaumiza moyo wake.
Yes, watoto wa kike wanaua ukiritimba kuto kupeana support kwenye game. Japo wapo baadhi fresh, lakini baadhi wengine wanakuwa na ile hali fulani kama ni kukunja sijui tunaita, au kuona kwamba mimi nikimsupport yule pale ataenda, au mimi nikimfanyia support fulani ataenda, au atachukua mashabiki wangu. Ni hicho kitu ambacho nimekisoma sana. Japo kwa upande wangu mimi nashukuru wapo watu ambao tunafanya nao kazi wamekuwa wakinisupport alhamdulillah, ila tunatakiwa kuwa na umoja, yani kuwa na umoja fulani hivi, tukiamua kufanya kazi tuifanye kweli. Na ndio maana nishawahi kutoa mfano kwamba watoto wa kiume bana wenzetu wakiamua kupeana support wanapeana support kweli, muziki unaenda. Ila wakiamua kusnitchiana, yani ni hicho hali ya juu 100%. Yani hawang'ati na kupuliza. Lakini sisi watoto wa kike tuna ile kung'ata na kupuliza ambacho sio kitu kizuri. So kila mja na riziki yake. Wewe kama unahisi unahitaji kumsupport mtu, msupport. Kama unahisi mtu muelewi, mweke pembeni, mkaushie tu. Alafu mimi napendaga kwenda straight. Mimi kama sikuelewi sikuelewi. Na kuelewa na kuelewa. Kwa watu wengi ambao na support, mimi nishaona cover za watu wengi hata siwajui, au vitu vya watu wengi ambavyo hata hawajanitumia mimi, lakini nikavutiwa na kitu wanachokifanya, nikaenda nika screenshot kwao na nikakipost. Ni kwa sababu tu nahisi kwamba amefanya kitu kizuri na anahitaji kusapotiwa. So na haina maana kwamba nikikusupport wewe na mimi unisupport. Kumsupport ni ile mtu ndani ya nafsi yako mwenyewe. Ukihisi unaguswa kumsupport mtu, msupport, lakini usismile mbele yake alafu nyuma unamsema vibaya. That is not good.
Eti nakupenda sijiwezi, haya. Sale, sale, it's me and you, mimi nawe. Sale, sale, me and you, mimi nawe. Sale, sale, me and you, mimi nawe. Sale, sale, me and you, mimi nawe.
Kuna asilimia kubwa kweli ya wasanii walio wengi si waaminifu kwenye mahusiano, kwa sababu wasanii tunaonwa na watu wengi, tunazungukwa na watu wengi, na kila mmoja unajikuta katika watu 10 utakaokutana nao lazima utakutana tena watatu ambao wanatamani tu yani wakujue tu, yani wanatamani tu yani wanatamani mimi huyu hivi, umenielewa? Sasa unakuta ni ngumu kumpata mtu ambaye akajielewa na akasimama kwenye nafasi yake kwamba mimi na date na fulani siwezi kuwa na mtu mwingine. Sasa unakuta katika hivyo vishawishi wengine wanashindwa kuzivuka, ndio maana unashangaa yuko na mtu fulani, lakini kesho unasikia alikuwa na fulani, maana unasikia huku. Nafikiri hiyo nayo pia imetuharibia sana. Na kuta kwa watu wengine kuhofia kudate na sisi wasanii ni kwa sababu kutokuwa na imani kwamba mimi huyu, unaweza kukuta kama Dayna, mtu anakuambia hivi, Dayna wewe kweli utakuwa huna mtu wewe. Unaweza kumwambia yes, mimi siko sahihi kwenye mahusiano. Lakini unakuta imani inakuwa haba kwa sababu Kama mwanaume ana moyo mdogo, akishika simu yangu anaweza akajikuta hata akapandwa na pressure, akaona kwamba ai ai, huyu amekwambia hivi, huyu amekwambia hivi. Lakini inachotakiwa ni kujua tu mtu unaye date naye yukoje, ana nia gani na wewe. Na sometimes nakumbuka mahusiano yangu kabla hayajakuwa complicated, nilikuwa namwambia hivi, usiangalie message fulani kaandikaje. Ikitokea umeshika simu yangu, japo sipendi tushikiane, ukakuta message, angalia mimi nimemjibu nini. Kwa sababu mimi siwezi nikakutana na watu, mtu akaamka, mtu akaonyesha hisia zake, mimi nikawa mbogo kumwambia wewe kwa nini unanifanyia hivi, unanitumia message unanipenda koma sio nini nini. Hamna. Mimi napenda kupendwa. Nikitumia message za kupendwa na furahi, nasema ya alhamdulillah nimeonekana napendwa. Ila sasa kwa sababu niko kwenye mahusiano mengine, siwezi kumkubalia kila mtu, lazima nimjibu kistaarabu, nashukuru, ila niko kwenye mahusiano hivi na hivi. Sometimes you don't even need to explain kwamba mimi niko kwenye mahusiano, tunamwambia samahani, haitawezekana, ila nashukuru. Unajikuta umetengeneza marafiki hivyo.
Unazonipa misisemi, ukinigusa nalegeza sijiwezi. Unazonipa misisemi, ukinigusa nalegeza sijiwezi. Nimepata chula.
Yeah, Dayna ni mtu fulani si mtu wa kujichanganya sana sana na kama hakuna kitu muhimu. Na ndio maana mara nyingi nimekuwa hata nikitokea hivi nilikuwa nimeleta kazi sehemu utasikia, "Hey, wewe upo?" Na mara nyingi sasa hivi nakuwa naulizwa, "Kwani upo Bongo? Mimi nijua umesafiri." Kwa sababu muda mwingi najikuta napenda kuwa nyumbani kama sina kitu cha kufanya, sio mtu wa kutoka. Kwa sababu mimi sinywi, mimi sivuti sigara, siko yani napenda tu kuchill nyumbani. Na unajikuta inasaidia kuepuka vitu vingi sana, kwa sababu kutoka hivi si kitu kibaya, pia unatengeneza connection na watu tofauti tofauti, inasaidia hivyo. Lakini pia si kitu kizuri sana. Sipendi mimi watu wanizoee sana, sipendi tuzoeane sana, na ni automatically tu najikuta tu niko hivyo, yani ni mvivu. Hasa hata marafiki zangu wanajua. Ukija kwangu ukawa una plan tutoke, mimi napenda sana kupika nikiwa na marafiki, lakini peke yangu siwezi, lakini nikishajua na company napenda sana kupika. Sasa kama ulikuja nyumbani kwa lengo la kunishawishi labda tutoke tu, nataka tuende sehemu, hakikisha natoka sijala kama nilipika. Nikila naona kitanda tu, kama ndo saa 12 ile naanza kuona kitanda changu kile pale. Kwa hiyo lazima tu utaondoka peke yako, utaniacha nyumbani. So ni life ambayo nafikiri niko nayo.
Angalau ungesema nijue, mana bado sielewi, sielewi kosa langu, angalau nijue.
Kwenye video ya Chovya kiukweli naweza kusema nilipata, wanaita video king, alikuwa ni mkaka fulani, ilikuwa vizuri sana. Nilipata simu nyingi sana kutoka kwa watoto wa kike, Dayna, wow, namba. Nikasema jamani, haya mimi sipo, mimi sijakaa pale. Mimi nimepiga kazi, si unamjua ndugu yenu mimi ni mshamba, sinaga hayo mambo. Basi sawa. Kwa watu wakawa wananitania wengine, na kuna wengine mpaka wakawa hawaamini, wanajua labda kwamba ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Nilienda South Africa kwa ajili ya kushoot ile video ya Chovya, na nikakutana na watu. Kuna mtu ambaye ilikuwa tushoot naye video, alikuwa ni modo wa kule na ilikuwa tumlipe hela tu nyingi, lakini kuna vitu vyake vikawa vimezingua zingua. Ikatokea tu nikakutana na yule mtu na watu wawili wakaniconnect naye, tukaongea naye, tukaifanya ile kazi. Ni rafiki mzuri sana, ni mtu ambaye ni mshikaji wangu mpaka leo, tuna chat, tunawasiliana, yani he's a very very good guy.
Unazonipa misisemi, ukinigusa nalegeza sijiwezi. Unazonipa misisemi, ukinigusa nalegeza sijiwezi. A good time zinawatoa roho.
Ni ngumu kumtofautisha Nandy na Ruby. Ruby ana kitu chake tofauti sana ambacho Nandy hana.
Oh, baba umesimama wa kwanza hakuna zaidi. Wepana mimi tuna kazi zaidi. Uno My baby tena kibidi ndoa ifunge kwa mama Nedi.
Na Nandy ana kitu chake tofauti sana ambacho Ruby hana.
Niache wewe, niache, niache wewe, tapona kidogo kidogo.
Sema mtu kuwa juu haina maana kwamba yeye ni mkali kuliko yule aliyo chini. Ni timing tu, ni timing tu. Na ndio maana tunaona kwamba Ruby alifanya vizuri sana kabla ya Nandy. Lakini naye Nandy akaja sasa hivi anafanya vizuri sana. So muziki uko hivi, yani lazima mmoja apande ili mwingine ashuke, ili mwingine huyu naye apate stress atake kupanda zaidi. Kwa ni changamoto tu, lakini siwezi kusema kwamba huyu ni mkali kuliko huyu, ila ni wasanii ambao wako vizuri na wanafanya vizuri pia. Vile mwanaume mrefu mrefu, majakonde fulani, awe na uelewa, ajitambue, awe na akili ya kujijua, awe na akili ya maisha, acha vitu vingine vyote tu, awe ana akili ya maisha, awe na hofu na Mungu. Mrefu, kwa sababu mimi najua mrefu, asinipe shida ya kutokuvaa viatu virefu jamani. Kiuno. Napenda kiuno kwa sababu ni najua kuna wengine wanapenda macho, na ndio Dayna ana macho mazuri hivi na hivi, lakini napenda kiuno kwa sababu ni kitu ambacho kuna watu wanasema yani ukimweka Dayna hapa watajua amevaa kiatu kirefu kwa sababu ya kudance stage nilivyokuwa anacheza vile. Kwa hiyo wamenifanya nikajikuta na mimi kipo, yani nikiuliza tu nasema kiuno. Sasa nimeambiwa usipokuwa mjini usipokuwa na wao jana, nikwambia nikaongeze wao. Niko kwenye mipango. So next time nikienda US nitaongea nao. Kule hawatengenezi fake fake tofauti na watu wengine wanaenda kutengeneza si China wapi, US pale wanakupiga vitu vitu pale, nikirudi mtashangaa Dayna huyo. Sitaki kubwa sana. Yaani sitaki kukimbia uportable, yani kidude fulani hivi. Sitaki kudeti na msanii yoyote wa kibongobongo. Wacha tuheshimiane tu kaka na dada. I don't need stress. Sitaki mambo mengi. Yaani mimi mwenyewe naona. Mimi unajua niko tofauti sana. Sisemi kwa kujisifia, lakini mahusiano yangu mimi ni mtu ambaye yani siwezi. Na ndio maana unaona kaka zetu wengine wote ni Bongo Flava, kuna wadada wakali lakini wanaamua kwenda kuwa watu wengine ambao sio na muziki kwa sababu tunafahamiana. Haina maana kwamba hakuna wasanii ambao wametulia, wamejiheshimu, wazuri, lakini kuwa kwenye industry pamoja nako kuna mtihani sana. Yaani kuna mtihani sana. Yaani ikitokea mtu nikadate naye, yani anatakiwa atumie nguvu. Kwanza wasanii wengine hawajui kutongoza. Na ndio maana hata siwezi kudate nao. Hawajawahi kunishawishi hata mmoja kusema kwamba bana Dayna hivi. Kwa sababu mimi ninachoamini kwamba yawezekana, kwa sababu wapo wakaka zetu wako wazuri, ukikaa nao hivi wako smart, unasema wow. Lakini mtu anakutongozaje kukuonesha kwamba tu yani yeah, vipi Dayna, you know what? Mtoto mkali wewe, basi mcheki basi tuonane baadaye. Afu unajua Dayna mimi nakuelewa sana. Unaniambiaje hivyo vitu? Nieleze, yani nipangilie maneno. Mimi mwenyewe nikifika nyumbani niseme nikumbuke. Yani kwa ndio maana nakwambia wengine wanachukulia ule ukubwa wao, wanataka waweke kupaka kwenye maisha ya mahusiano. If kama kweli unamtaka mtu, mtengenezee mazingira. Ndio maana unakuta wasanii wengi wana date na watu wengine kwa sababu unakuta mtu, watu wa kike jamani, tunapenda kulelewa, tunapenda caring, tunapenda kupetiwa petiwa. Lakini wewe kisu, mtoto kisu, mimi nakuelewa sana. Na mimi nakwambia tu mwanangu fresh, hata mimi nakuelewa, lakini tuheshimiane, mimi nibaki kama sister yako. Maneno yako hayajaniingia kabisa. Ndio maana nasema yawezekana hawajui kutongoza, ndio maana sijawahi kushawishika kudate nao. Swali ambalo silipendi kabisa kwenye interview ni ulizaa ukiwa na umri gani? Yaani linaletaga maswali swali mengi, ilikuwaje? Kwa unajikuta sasa unataka kuingia deep kuelezea story ambayo hutaki hata kuelezea.
Kiukweli nafurahi sana leo nimewaletea kazi yangu mpya, video yangu mpya inaitwa Salama. Ni video ambayo nimeifanya chini ya director kwetu studio Traveler aka Msafiri. Traveler na Msafiri ni moja. Okay, and ni audio ambayo imefanywa na Mr. T Touch. Naweza kusema ni video ambayo sijui niongeleaje, ni wimbo ambao una maisha fulani hivi, una hisia fulani za zinanigusa kiasi, na nafikiri ni maisha ambayo hata vijana wengi tunayapitia. So I'm happy kwamba umetoka na sasa hivi nakupa ruksa ya kwenda kutazama. It's a brand new video, Salama, kutoka kwa Binti Nyange, Dayna Nyange baby.
La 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 la. Angalau ungesema nijue, mana bado sielewi, sielewi kosa langu, angalau nijue, mana kweli sielewi, sielewi. Silaumu ila mbona nilikupa na moyo wangu, nikafurahi na uma eti leo wewe sio wangu. Sitaki kujaribu kuizoea hali hii, inaniadhibu, inaniumiza baba, oh, kama nijaribu mlango wazi lipite, karibu takupokea baba, oh. Penzi limeshaota kutu, tena limeshakuwa butu, mbona umenishusha utu, ona umetekwa na vitu. Salama uko si salama, bado salama, salama uko si salama, moyoni umeacha alama. Miwanchi kavu wa majini, hatuwezi kuongea, nasikia unaongwa madini, nitakupa nini? Sina mia. Umekuwa watani mjini, hodari wa